Hello my beautiful people, welcome back to my channel, na leo naelekeza kuhusu kutumia ndimu. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe na kuweka katika sehemu iliyoandikwa all. Leo naelekeza jinsi ya kutumia ndimu. Kuna watu wamekuwa wakilalamikia sana, wana matatizo ya nywele pamoja na matatizo ya ngozi. Kwa leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia hii ndimu katika nywele na katika ngozi. Je, unajua katika nywele sehemu gani? Kwa wale ambao wana nywele ambazo zinakatika sana kabisa, ukichana tu nywele yako inakatika, basi ndimu ni suluhisho lako. Kama una mba au nywele yako inawasha sana, pia ndimu pia ni suluhisho lako. Ila kama nywele yako haikui, ni kipilipili, pia ndimu ni suluhisho lako. Kama nywele yako haina afya yoyote ile, ukitumia ndimu pia ni suluhisho lako katika nywele zako. Hivyo unavyoona, siri kubwa ya ndimu iliyokuwepo ni kufanya nywele yako kuwa nzuri inayovutia. Pia nitakuelekeza namna ya kutumia hii ndimu katika kukausha chunusi, kuondoa makovu, wale walioungua na cream, ngozi iliyochoka na kupata rangi moja mwili mzima. Na njia hii ni asili kabisa na haina kemiko yoyote na hautumii kitu chochote cha kemiko. Kitakuacha na ngozi ambayo nzuri wakati wote, muda wote. Je, unajua unatumiaje ndimu yako hiyo kwa ajili ya kutibu hayo matatizo niliyokuambia? Hebu endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyoitengeneza ndimu moja tu au limao kwa ajili ya ngozi au nywele zako. Karibu sana. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na ndimu, na ndimu hiyo inatakiwa iwe mbichi mbichi kidogo. Pia unahitajika kuwa na bakuli safi na salama kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya hapo, osha ndimu yako hiyo kwa kutumia maji ya uvuguvugu ambayo yanapatikana kwako, ambayo umeyachemsha vizuri na kutoa yale maji ya uvuguvugu. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunataka tuondoe bakteria wote ambao wako nje ya hii ndimu. Na baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa ndimu yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utakata ndimu yako hiyo katika vipande vidogo vidogo. Kwa wewe ambaye unahitaji kukata, utakata kama jinsi ambavyo ninavyokata, na kwa wewe ambaye huhitaji kukata, unahitaji pia kublend. Unaweza pia ukaisaga ndizi yako hiyo, lakini nitakwambia ni wapi na sehemu gani unahitajika kuisaga hii ndimu. Baada ya kuwa umekata vizuri kabisa ndimu yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ndimu yangu jinsi ambavyo ninavyoikata. Itapendeza sana utakapokuwa unaikata katika vipande ambavyo vitakuwa ni vidogo vidogo sana kabisa. Yaani ni vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaleta ladha na vitakavyoleta ile hamsha ya kuwa unatengeneza kitu ambacho ni kizuri kwako wewe mwenyewe na hata mtoto wako ukiwa nyumbani kwako unaweza pia ukamtengenezea. Ni nzuri sana, haina madhara yoyote ile. Baada ya kuwa umepata vipande hivi vingi kabisa, utachukua mafuta yako, mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo yako ya aina mbili. Yako mafuta ya mnyonyo ambayo ni meusi na yapo mafuta ya mnyonyo ambayo tayari yalishachujwa na kubadilishwa rangi na kuwa na rangi nyingine kabisa. Nikwambie kitu kimoja kabisa, siri kubwa ya mafuta ya mnyonyo, yana nguvu kubwa sana katika mwili au katika nywele zetu, au pia wengine wanatumia katika mambo kibao. Kwanza inatibu wale ambao wana rashes, yani una ule allergy ya vipele, inatibu kabisa kwa sababu ina vitamin ambazo ziko katika mafuta haya ya mnyonyo, ni vitamini nyingi sana. Mafuta haya yana vitamin E na pia yana protini nyingi sana ndani yake, hivyo ni mazuri sana kwa ngozi pamoja na nywele. Utaweka mafuta haya kadri ambavyo size ambayo unaitaka wewe. Unaweza ukaweka half liter, yani lita nusu, au pia unaweza ukaweka hata lita moja katika hiyo ndimu yako moja tu ambayo uko nayo. Baada ya hapo utaacha mafuta yako hayo kwa muda wa masaa 5 mpaka masaa 10, yani inategemea na wewe muda wako jinsi ambavyo ulivyo. Utahakikisha kuwa zile vitamin ambazo ziko katika ndimu, yani vitamin C ambayo iko katika ndimu imeweza kuchanganyika vizuri katika vitamin E pamoja na protini ambazo ziko katika mafuta yako ya mnyonyo. Hivyo basi utapata kitu cha tofauti kabisa, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana. Baada ya kuwa umemaliza kuiweka masaa yako 5 mafuta yako hayo, sasa kitakachofuatia utaanza Kuyachuja mafuta yako hayo na kuyarudisha katika container au katika kikopo ambacho unachokitumia wakati wote, muda wote. Kwa hiyo hii ndio njia nzuri sana ya kurefusha nywele, kufanya nywele yako kuwa laini, kufanya nywele yako kuwa nyeusi, kufanya nywele yako isikatike, kufanya nywele yako ambayo ina mba iondoe mba kabisa. Pia inasaidia sana kuweza kutibu tatizo la mapunye pamoja na wale mba wengi ambao wanakusumbua, yani ukoko katika nywele yako. Namna ya kuweza kutumia mafuta haya. Mafuta haya utatumia kupaka katika nywele zako pindi ambako utakapokuwa unaenda kusuka. Katika kuenda, ukiwa unaenda kusuka, hakikisha nywele yako iwe safi na iwe salama kabisa. Na baada ya kumaliza kuweka nywele yako safi, utakumwambia huyo anayekusuka akupake mafuta yako ambayo utakuwa umeandaa vizuri kabisa katika nywele yako. Na katika upakaji wake mafuta haya utapaka katika ngozi ya nywele yako, yani unakata kidogo mstari alafu unapaka kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika mkono wangu, namna ambavyo unatakiwa wewe upake. Sio mengi sana na wala sio kidogo sana. Kwa hiyo kila mstari ambao utakokuwa unakata, hakikisha kuwa unapaka mafuta yako hayo, na baada ya hapo utachanganya vizuri kichwa chako chote, yani nywele zako zote utachanganya vizuri na kuyapaka vizuri katika nywele zako zote. Ukitumia mafuta haya mfululizo wa mara tatu tu, tatizo lako la nywele ambalo uko nalo litaisha kabisa. Tatizo la kukatika kwa nywele pia litapungua, na tatizo pia la kufanya nywele yako isiwe nzuri litapotea kabisa. Utakuwa na nywele nzuri, laini na zinazovutia, pia nyeusi na zinazorefuka kwa haraka zaidi. Pia kwa wale ambao wana chunusi, wana makovu, ngozi zimechoka, wameungua na cream au wanahitaji kuwa na karangi fulani hivi amazing, utachukua mafuta yako ya mnyonyo, utaweka ndimu kiasi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na katika kuweka hii ndimu yako kiasi, kuna aina tatu au aina mbili ya kuweka ndimu katika mafuta yako ya mnyonyo. Kuna wale ambao wana ngozi za mafuta, kuna wale ambao wana ngozi kavu, kuna wale ambao wana ngozi ambazo ni za kati, haziko katika mafuta wala haziko katika ukavu. Wewe unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Kama una ngozi yako ina mafuta mengi usoni, utaweka nusu ya kijiko cha chakula cha ndimu katika mafuta yako ambayo yana vijiko 5 vya mafuta ya mnyonyo. Kwa hiyo utakavyoweka nusu ya mafuta yako ya ndimu, itakuwa ni rahisi sana kutibu tatizo lako ambalo uko nalo. Lakini kwa wewe ambaye una dry skin, mwenye dry skin yoyote ile anaweka drop mbili, yani vitone viwili vya ndimu katika mafuta yako haya. Ila wewe ambaye una combination skin, yani ngozi ambayo ni ya katikati, utaweka ndimu, utakadiria size ya ndimu ambayo wewe unayohitaji kuwa katika mafuta yako hayo. Na baada ya hapo utachanganya mafuta yako vizuri kabisa pamoja ikiwa na ndimu yako, na utaona kabisa jinsi itakavyobadilika, yatakuwa mazito na yatabadilika kabisa rangi yake ya asili na kuwa na rangi nyingine kabisa. Hapa tuna mafuta ya nywele, hapa tuko na mafuta yetu ya ngozi kama tulivyokubaliana mwanzo kabisa. Baada ya hapo mafuta haya sasa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Wewe ambaye una chunusi, wewe ambaye umeungua na cream, wewe ambaye ngozi yako imechoka, wewe ambaye unahitaji kuwa na ngozi teke wakati wote muda wote, wewe ambaye ngozi yako imekomaa na unataka ngozi yako isikomae kabisa, wewe ambaye ngozi yako ina vishimo vishimo au pia una visunzua katika ngozi yako, mafuta haya ni mazuri sana kwako, yanasaidia sana kuondoa tatizo hilo ambalo uko nalo. Namna ya kutumia mafuta haya ni njia moja tu. Njia yake ni kuchukua drop moja au mbili za mafuta haya katika uso wako. Utaweka upande wa kulia kidrop kimoja, yani kitone kimoja, na upande wa kushoto katika ngozi yako utaweka tena kitone kingine. Baada ya hapo utaanza kufanya massage katika ngozi yako kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10. Unajua ni muda gani ambao unaweza kutumia mafuta haya? Unatumia muda wa usiku kupaka mafuta haya katika ngozi yako. Pindi ambako wewe unaenda kulala, ndipo utakapopaka mafuta yako haya kwa ajili ya ngozi yako. Utarudia kupaka mafuta haya mara kwa mara, yani kila siku, mpaka pale utakapoona tatizo lako limekwisha kabisa. Na mafuta haya hata mtoto mdogo ambaye anasumbuliwa na vipele vidogo vidogo anaweza akatumia, yule ambaye anasumbuliwa na mapunye pia anaweza akatumia. Yani anatumia lika lolote lile, anatumia mkubwa, anatumia mdogo. Hata katika nywele mkubwa anatumia na mdogo anatumia.
Ila sasa utakapokuwa unaosha uso wako, hakikisha kesho yake asubuhi utaosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Usitumie maji ya baridi kuosha ngozi yako. Tumia maji ya uvuguvugu ili kuondoa zile taka ambazo hazihitajiki katika ngozi yako na kukuacha na ngozi nzuri na ngozi ambayo inahitajika kwa wakati huo. Hivyo ni lazima sana kutengeneza mafuta haya kila siku kwa wewe ambaye unatengeneza mafuta yako ya ngozi. Ila kwa yule ambaye anatengeneza mafuta yake ya nywele, anaweza akatengeneza kopo zima la mafuta akawa anayatumia haya hata mwezi mzima na yasiharibiki kabisa. Akatumia mtoto, akatumia mkubwa, akatumia mwanamume, pia akatumia mwanamke. Yaani mtu yeyote yule anaweza akatumia mafuta haya na akamwonyeshia majibu ya uhakika na mazuri kabisa katika nywele yake. Hiyo ndio siri kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wananiuliza na matatizo ya ngozi, wale ambao walikuwa wananiuliza na matatizo ya nywele. Jamani, njia hii ni nzuri sana na haina madhara yoyote. Hakikisha ndani ya siku 3 umeona mabadiliko. Kama ndani ya siku 3 hujaona mabadiliko, hebu acha kutumia na ujaribu kutumia kitu kingine. Ila kama utakuwa una mabadiliko yoyote, endelea kutumia mpaka pale itakapoona kuwa umepona tatizo lako ambalo liko linakusumbua. Ila pia kama hauna matatizo, unaweza kutumia mafuta haya kuweza kuweka kangozi kako kawe kateke, kazuri na kanakovutia. Mimi ndo siri kubwa sana ya kujaza nywele yangu na kufanya nywele yangu irefuke. Natumia mafuta haya mazuri sana katika ngozi yangu. Pia naomba nikuombe kitu kimoja, subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama kengele inayotokea baada ya kusubscribe, na pia usisahau kushare video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa. Jina langu naitwa Cute na tutaona video inayokuja. Bye bye.